Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Jumapili tarehe 24 mwezi Mei mwaka 2020, siku ambayo ndugu zetu Waislamu kote ulimwenguni wanaadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitri. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Ndani ya masaa 24 sampuli 1108 zimepimwa na watu 22 wamepatikana kuwa na virusi vya korona. Hata hivyo, wagonjwa watatu wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kufikisha idadi ya watu waliopona virusi vya korona humu nchini kufika 383, huku mtu mmoja akiaga dunia na kufikisha idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa korona kufika 151. Lilian Anzazi anatuarifu zaidi.
Huku Waislamu wakisherehekea sikukuu ya Eid Mubarak, janga la korona halijaona fursa ya kuchukua likizo, kwani katika masaa 24 watu wengine 22 wamepatikana na korona na kupelekea idadi kufika 1214, na hii ni baada ya sampuli 1108 kupimwa. Daktari Rashid Amani ametujuza kwamba visa 10 ni kutoka Nairobi, 9 kutoka Mombasa, huku Nakuru, Kwale na Taita Taveta kisa kimoja kimoja. Kati yao 17 ni wa jinsia ya kiume huku watano ni wa kike na miaka yao ni kati ya miaka 24 hadi 73. Hata hivyo, wagonjwa watatu wamerudi nyumbani baada ya kupona korona na kupelekea idadi ya waliopona kufika 383, huku mgonjwa mmoja amefariki na kupelekea idadi ya waliofariki kufika 51. Waliopatikana Nairobi wawili ni wa Mathare, wawili Kibera, huku Makadara, Embakasi West, Eastleigh, Ruaraka, Lang'ata na Westlands mmoja mmoja. Mombasa nako watano ni wa Mvita, Changamwe, Jomvu, Likoni na Nyali ni mmoja mmoja, nako Kwale ni kisa kimoja kutoka Lungalunga. Nikiripotia 001 kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Ni sikukuu ya Eid al-Fitri, Waislamu kwa mara ya kwanza wamesherehekea nyumbani kwa kukosa fursa ya kujumuika na familia zao. Hii ni baada ya kuwekwa vizuizi na kafyu. Naboth Mambui na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mara ya kwanza sherehe za Idi zimekosa mbwembwe na mihemko, si kama vile tumekuwa tukiona miaka ya nyuma. Mapochopocho ya kila aina yale tumekuwa tukishuhudia yakipikwa na kuuzwa barabarani leo hayakuwa. Ni dhahiri kuwa virusi vya korona vimeathiri maisha ya Wakenya kwa kiasi kikubwa cha watu kuacha mila na desturi zao. Ni mara ya kwanza Waislamu nchini wameadhimisha siku 30 za Ramadhani bila kutia miguu katika jengo la msikiti. Hii ni baada ya kuwekwa sheria na serikali watu kuepuka mkusanyiko, na msikiti na makanisa haikusazwa, milango ilisalia imefungwa. 001 FM leo imetembelea baadhi ya waumini wa Kiislamu na wengi wanalalama kuwa jinamizi la korona limewakosesha mengi na lililobakia ni kutia dua Mungu atuondolee na kutuepusha na maradhi haya ya korona. Ni matumaini ya Wakenya janga hili litaisha na watu watarudi katika hali ya kawaida siku za hivi makaribuni. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Tenaboth Wambui.
Maafisa wawili wa GSU wazuiwa na polisi waliokuwa wakiwafuata kwa muda na kupatikana na dawa ya kulevya aina ya bangi inayogharimu shilingi milioni 15. Edmund Mwadime na taarifa hiyo kwa kina.
Maafisa wawili wa GSU kutoka kituo cha polisi cha Mariara kilichoko mjini Meru walikamatwa baada ya kufumaniwa wakisafirisha kiasi kikubwa cha bangi kilichoko na thamani ya takriban milioni 15. Akithibitisha tukio hilo, kamishna wa kaunti ya Isiolo Herman Shambi alisema gari la serikali aina ya Land Cruiser lililokuwa likifuatwa kwa muda na gari la kibinafsi la Toyota Prado lilikuwa limebeba shehena sawia na hiyo. Magari hayo yaliyokuwa yamebeba kilo 600 za bangi yalikamatwa maeneo ya Gotu mjini Meru. Watu watatu waliokuwa wafanyabiashara wa jua kali na maafisa wa GSU wawili walikamatwa katika sakata hiyo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni Edmund Mwadime.
Wanachama wa chama cha wazee wa kaya mjini Malindi wamelazimika kusitisha maombi waliokuwa wakifanya kama ilivyokuwa desturi yao kutokana na janga la korona.
Tido Spencer na taswira kamili.
Wanachama hao walio na desturi ya kuja pamoja kwa minajili ya kufanya maombi pamoja, siku ya leo imekuwa kinyume na matarajio. Wakiongozwa na Emmanuel Chengo, wamedai kuwa kwa mlipuko wa gonjwa la korona nchini na kutolewa kwa marufuku ya kutangamana imewaathiri vikali, kwani wanashindwa kufanya maombi wanayodai kuiombea taifa la Kenya. Ombi lao kwa serikali ni kuwa wafungulie maeneo ya kufanya ibada, kwani huko ndiko kunakowapa nguvu ya kufanya maombi ya pamoja, wakiwa wanaamini maombi ya pamoja hufika kwa Mwenyezi haraka. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi.
Na kwenye safu ya michezo nampisha Edmund Mwadime atujuze yaliyojiri viwanjani.
Naam, asante sana mwanaspoti kwa kukaa na 001 FM hadi muda na wakati kama huu. Basi tunakaribisha katika jukwaa la michezo. Langu jina ni Tebeko Kulia Edmund Mwadime. Wakala wa Paul Pogba Mino Raiola ameanza mazungumzo na Juventus kuhusu uhamisho, lakini Real Madrid na PSG pia wanamtolea macho kiungo huyo wa Manchester United mwenye miaka 27. Bayern Munich inaweza kuingilia mipango ya kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kumsajili winga wa Borussia Dortmund Jadon Sancho mwenye miaka 20. Barcelona wako tayari kuwauza wachezaji wao 6 msimu huu, wakati huu ambapo hali ya kifedha katika klabu hiyo ni mbaya kwa sababu ya virusi vya korona. Wakala wa Sergio Aguero amekana taarifa kuwa mshambuliaji huyo mwenye miaka 31 wa Manchester City ataondoka Etihad msimu huu, kukiwa na tetesi zinazomhusisha kurejea Argentina. Na kwingineko ni kwamba kiungo wa kati wa Chelsea Willian mwenye miaka 31 anasema kuwa kukataa kwa klabu yake kumpa mkataba wa miaka 3 zaidi kumemfanya kuwa katika mazingira magumu. Na Manchester United sasa wanapenda kumsajili beki wa kati wa Napoli Kalidou Koulibaly mwenye miaka 28 baada ya PSG, Barcelona na Real Madrid kujiondoa kwenye mbio za kumnasa beki huyo. Mashetani wekundu pia wamefanya mazungumzo na wakala wa kiungo wa Juventus Adrien Rabiot, huku Arsenal na Everton nao wakionyesha nia ya mchezaji huyo. Na tukitamatisha habari zetu za michezo ni kwamba Real Madrid wanafikiria uhamisho wa mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa klabu ya Celtic raia wa Norway Kristoffer Ajer mwenye miaka 22 baada ya kuonesha kiwango kikubwa kwenye ligi kuu ya Uskoti. Naam, hizo ndizo habari za michezo, na siku ya leo tunawatakia sherehe njema kabisa ndugu zetu Waislamu, ikiwa leo ni siku ya sherehe ya Eid. Na sisi kutoka 001 FM tunawaambia Eid Mubarak. Hadi hapo kesho tukutane viwanjani. Jina langu ni Beki wa Kulia, niite Edmund Mwadime. Alamsiki.
Na kufika hapo nasema shukran sana kwa kufuatilia taarifa zetu. Vile vile kwa niaba ya jopo zima la watangazaji wa 001 FM na watakia ndugu zetu Waislamu kote ulimwenguni Eid Mubarak. Sina la ziada kutoka kwangu na kutakia wakati mwema, alamsiki. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.